Watu 23 wamejeruhiwa kwenye ajali ya gari la shule ya Salem iliyotokea usiku wa Novemba 28, 2024 katika eneo la Magomeni, Manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara, huku watu 20 wakiwa ni wanafunzi, wawili walimu na mmoja ni dereva. Akiongea na Faida Online TV, mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mtwara Ligula amekiri kuwapokea majeruhi hao, huku akisema kati ya hao mwalimu mmoja amevunjika mguu pamoja na mwanafunzi mmoja naye amevunjika mguu na amepata matatizo kwenye ubongo. Jina langu naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Tafadhali baki nasi.
Naitwa Dr. Zawadi Bwanali, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya mkoa wa Mtwara. Mnamo saa 1 jioni tulipokea majeruhi wapatao 23 ambao walisababishwa na ajali ya gari. Gari moja ilihusisha wanafunzi. Kwa hiyo walikuwa wanafunzi katika hao 23 ni wanafunzi 20 na watatu ni wawili walikuwa ni walimu, mmoja ni dereva. Kwa hiyo so far tuliwahudumia wagonjwa wote. Kuna ambao tumewalaza wodini, kwa hiyo majeruhi kama 14 wamelazwa pale wodini na mmoja tumempa rufaa kwenda hospitali ya kanda ya kusini kwa ajili ya vipimo zaidi na matibabu zaidi. Pale tumempeleka kwa ajili ya kipimo cha CT scan. Lakini pia tuna wagonjwa wawili sasa hivi wanaingia theater, kwa maana ya mwanafunzi mmoja na mwalimu mmoja. Huyu mwalimu alivunjika mguu, lakini pia mwanafunzi alivunjika mguu na alipata matatizo kwenye ubongo. Kwa hiyo huyu mwanafunzi sasa hivi yuko theater, akishatoka yule mwanafunzi mwalimu pia ataingia kwenda kufanyiwa matibabu kule theater.
Jina langu naitwa Mariam Kombo na watoto wawili, Emmanuel na Joel. Nilipokea kwa mshtuko sana taarifa hizi, na ukizingatia na watoto wawili, lakini mmoja ameumia, mwingine hajaumia. Aliyoumia huyo angalau yani anaendelea vizuri.
Na ameumia maeneo gani?
Ameumia kichwani na mwenyewe analalamika na mkononi. Mwingine analalamika mkono, lakini naona kama kachanganyikiwa tu. Anaendelea vizuri. Watu walikuwa wanatoka kwenye tour airport. Walienda asubuhi kama saa 12 hivi kasoro. Hiyo ndio walikuwa wanarudi sasa. Naona walipita airport, wenyewe wakasema wakapita bichi.
Naitwa Sofia Kazumari. Mimi ni wajukuu zangu wawili ndio wamepata tatizo hili hapa. Lofti Masumbuko na mdogo wake Milfat Masumbuko. Huyu alikuwa anasema shida kwenye goti hapa ndo anajisikia maumivu. Na yule kule ndo amevimba kwenye jicho na anakohoa sana, inaelekea kifua kinasikia maumivu. Na amepigwa x-ray hapo, anaendelea vizuri, lakini mimi nashukuru Mungu kwa upande wangu kwa sababu hawa hata kama tupo hapa kuna wengine hawajielewi kabisa. Kwa hiyo hawa nikiongea nao naongea nao, na hata yule sauti haitoki lakini ananielewa kama mimi ni bibi yake na niko hapa sasa hivi. Kwa hiyo na walivyokuja hapa mimi nimeitwa tu nikiwa nyumbani. Nilipofika hapa nimewakuta pale emergency na wanatibiwa. Tukaondoka na yule mdogo tukaja huku x-ray, kachekiwa, tukarudi tena kule. Ndio baadaye pakapatikana maamuzi ya watoto wote waende wodini. Kwa hiyo matibabu yanaendelea vizuri hapa. Nashukuru. Bado tu watoto wengine hawajapata fahamu na wengine ndo kama hivyo wazazi wao bado hawajapata taarifa, lakini huduma bado mzuri.
Ni kweli jana tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka huu 2024 majira ya saa 1 kamili jioni pale maeneo yanaitwa Mikomiko, njia ya kutokea Newala, ilitokea ajali ya gari mbili kugongana. Gari moja aina ya Rosa Toyota iliyokuwa imepokea wanafunzi wa shule ya msingi Salem pamoja na gari ya jeshi la wananchi lori aina ya MAN ziligongana pale. Wote wamelazwa pale hospitali ya Ligula na hali zao zinaendelea vizuri. Mmoja katika wanafunzi alihamishiwa hospitali ya Kana kwa matibabu zaidi. Kwa uchunguzi wa awali inaonekana kwamba dereva wa lori lile la jeshi la wananchi alikuwa amelipita gari jingine, kwa hiyo na huku upande wa pili inatokea hiyo gari ya nini ya wanafunzi na ikasababisha hiyo kugongana.
Ushauri wangu kwa madereva ni kwamba tuendelee kuzingatia sheria za usalama barabarani ili kuepusha ajali ambazo zinaweza kuepukika. Tunashukuru hizi gari mbili pamoja kwamba ilitokea ajali, lakini hazikuwa katika mwendo wa kasi. Kama ingekuwa mwendo wa kasi, basi sasa hivi tungekuwa tunazungumza lugha nyingine.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Tumwombe Mwenyezi Mungu kwa pamoja aweze kuwapa afya njema wale wote ambao wamejeruhiwa na waweze kurudi katika hali zao za kawaida. Naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Asante na kwaheri.